Hali gani mwanafamilia, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na mme wa Hamisa Mobetto Kevin. Juma Lokole bana ameweza kukizoom kiatu cha mme wa Hamisa, mpenzi wa Hamisa, mme mtarajiwa wa Hamisa Mobetto. Amekizoom sana kile kiatu, kimeonekana kwa uzuri kabisa. Lakini Juma Lokole caption ambayo ameiandika kuhusu kiatu hiki imezua gumzo kinoma noma. Nadhani unaitazama picha hiyo hapo ambayo nimekusogezea, nimeitoa kwa Juma Lokole. Juma Lokole ndo amezumu hivi kisha akazungushia na alama hizo kiatu hicho. Lakini Juma Lokole alianza kwa emoji za kucheka kinoma noma, yani amecheka amecheka balaa, akisema kwamba kiatu cha bilionea, akaweka emoji za kucheka kutoka kwa Big Too Much Money kama boti la MV Bukoba, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa kiatu cha bilionea Kevin ni kama boti la MV Bukoba. Moja ya posti ambayo ameposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kukizoom sana kiatu hicho na kuja kuandika moja ya caption hiyo, caption ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza nini kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole baada tu ya Juma Lokole kuweza kukizoom kiatu hiki na kuzungumza aliyoyazungumza hapo. Na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini. Je, unazungumziaje caption hii ya Juma Lokole? Lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Wa kwanza kukomenti alikuwa ni Haji wa Sande Manara, akisema kwamba ila wewe kuku una tabu nyingi sana ujue, ila wewe kuku una tabu nyingi sana ujue. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila nimeamini hii familia ya Hamisa inawatesa sana. Nimeamini familia ya Hamisa Mobetto inawatesa sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiatu kimepigwa na butwa, fanyia mchezo nini? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata simpendi Hamisa, ila Juma Lokole muache Hamisa aolewe, maana kashadanga sana, tumuombee aolewe sasa. Wadogo zake wote wanandoa. Akaweka emoji za kulia, muache Juma. Hampendi Hamisa ila anamwomba Juma Lokole amwache Hamisa aolewe, asimchambe sana, kwa sababu kama ni kuolewa wadogo zake wote wanandoa, yeye bado alikuwa anadanga. Basi inapaswa tumwache, tumpumzishe Juma Lokole, maombi ya wadau. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona bosi wako wanamfila Gigi, husemi msenge wewe? Sorry. Lakini huyu hapa akasema, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba alafu matajiri kuvaa sio mambo yao, matajiri ni investment tu na mavazi wapi na wapi. Lakini mabilionea wala hawanaga time na kuvaa, mwache shemeji yetu ndo tushampenda hivyo. Mabilionea hawana time na kuvaa. Basi Juma Lokole mpumzishe shemeji wa taifa, mpumzishe mme mtarajiwa wa Hamisa Mwana Mobetto, ndo tumeshampenda hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba katika emoji za kucheka akasema mabilionea hawavagi mablandi, wanavaa simple tu. Akaweka emoji za kucheka akasema ila Juma wewe, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akasema kwamba nilichogundua Juma anampenda sana Hamisa, sema ndo hivyo Hamisa hawapatani na Esma Platnumz. Na alichogundua ni kwamba Juma Lokole anampenda kinoma noma Hamisa Mobetto, sema ndo hivyo tu, hawapatani na Esma Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bilionea na sio bilionia, acha umbea, rudi shule mzee. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake Kalima Story. Oh, dada yangu ningeshangaa sana kwa leo. Kalima Story alikuja akasema kwamba sasa kina ubaya gani Juma, na wewe una hivyo una Na hivyo viatu pia. Akaweka emoji za kucheka, alafu hakuna alipojiita bilionea. Sasa kina ubaya gani Juma? Na wewe una hivyo viatu pia? Akaweka emoji za kucheka, alafu hakuna alipojiita bilionea. Kalima Story bana amemtetea shemeji ya taifa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku ukiona jambazi amekuja kwako mpigie kelele, Juma huyu hafai hata kwa sumuni, hafai hata bure. Maoni ni mengi sana, andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.